Kwa kuanzia tu mwalimu, kinachowafanya mkae kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi sasa hivi ni tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Anayewazidi aliye kileleni anawazidi tu tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, kwa maana ya goal difference. Hii ni ishara kwamba ligi imeanza kwa ugumu na idadi ya mabao imekuwa ni kitu muhimu, lakini pia kimekuwa kigumu. Unauendea mchezo wa tatu sasa wa ligi na plani labda ni kukaa kileleni. Swala la ugumu katika upatikanaji wa mabao mengi mmelifanyiaje kazi, na labda share na wanahabari maandalizi kwa ujumla kuelekea mchezo huu wa kesho wa ligi kuu ya NBC?
Kitu cha kwanza hatuangalii standing ya ligi wakati tumeshacheza mechi mbili tu. Pangali mechi mingi sana kama 28 zinabaki. Sasa kwa hiyo kwa leo utofauti wa magoli haumaanishi sana, na najua kama 95% ya chance wenye leo wako penye wako sio njo wenye watakuwa pale wakati mechi 30 zitakamilika. Kwa hiyo sisi tunataka tucheze kila mchezo, tutafute kuufunga kwanza, tutafute kuufunga bila kujali magoli yenye yanaingia, na tutafute kuufunga popote penye tunachezea, ikue home Mkapa, ikue kiwanja chochote chenye tunachezea. Hiyo njo target ya kwanza. Kitu cha pili, kuna vitu vyenye kwenye project ya tunataka kutia kwa Yanga, kuna vitu vyenye tunaona kama havijakamilika. Ni kweli kunaweza kuwa na hiyo ya kufunga magoli, kunaweza kuwa maybe na defense ya kwetu hata haijaruhusu goli, tunaona haijashimama vizuri. Ni vitu vingi vyenye tunaenda tunatumika eko siku kwa siku. Sasa kwa kusema tutimize yale malengo ya klabu na tutimize ile project yenye tunataka tutumie kwenye club. 10 hivi wameruhusu wachezaji wanane tu. Anasema wameruhusu wachezaji wanane wakati dirisha la usajili limeshafungwa. Ni kusema umejiandaa kutumikisha wachezaji 10, umewasajili, umewalipia kila kitu. Najua kama hapa kuchezesha foreign kuna vitu vingi vinakuja. Kuna signing fee, kuna unamnunua kwenye anatoka timu fulani nini, hata katika administration unamlipia permit ya kwake, unamlipia residence ya kwake, vitu vingi. Sasa wakati umeshajiandaa kwa hivyo vitu vyote, afu panakuja rules zinasema kama unaweza unachezesha wachezaji wanane tu, hiyo inatuumiza juu mikakati ya kwetu inakuwa hivi sasa inagongana. Sisi tuna wachezaji 10, kuna wengine wana more than 10, sisi tuna 10. Ni kusema kama kila mechi kuna wachezaji wawili wenye hawatacheza. Sio kucheza kwa kiwango kibovu, hapana, ni kucheza juu hawaruhusiwi kucheza. Tungejua tungenunua wanane tu juu tusileti wa usumbufu. Hiyo ilikuwa ni observation comment. Wale wachezaji wawili wenye wanatoka kila siku, wengine wana 12, unakutana wanatoa wanne, wengine wana 9, wanatoa mmoja. Wale wenyewe wanatoka kila mechi, nadhani watafurahi? Hawatafurahi.
Voilà, tu peux le dire, ouais.
Sema Faisal ni mchezaji mwenye anaweza akacheza anaweza akacheza different position, anaweza akacheza 10, anaweza akacheza 8. Kuna hata wakati ameshawahi kucheza 6. Ingekuwa tatizo ya positioning ya Faisal sisi kutokufunga magoli mengi, tungekuwa hatu create magoli za kufunga, lakini nyinyi wenyewe sisi tumefanya utathmini yetu, tumekosa goli 8 siku ya mechi ya Geita Gold, goli 8. Naweza nikamwambia fulani amekosa 2, huyu amekosa 2, na kuna 2 zimekataliwa, hizo zinakuwa 10. Kuna 2 zimekataliwa. Sasa yote tume create chances 10 za kufunga goli. Mechi ya Kagera kipindi cha kwanza tume create fasi 4 zenye ziko clear za kufunga goli. Kitu kikubwa ni kuandaa wachezaji wetu.
Tunajua pressure yenye iko around club kama Yanga. Unakutana kila mchezaji anataka aonekane, aseme mimi ndio nimefunga nini na nini. Hivyo vitu ni vitu vyote vyenye tunafanyia kazi, tuoneshe wachezaji kama sisi wote ni timu moja, mwenye anatoa pasi ya goli na mwenye anafunga, sisi wote ni kitu kimoja chenye tunataka zile pointi tatu, na hicho ni kitu chenye ni kila siku, ni kazi ya kila siku, asubuhi magharibi, asubuhi magharibi, kila siku, na tunaamini kama ni kitu chenye kitaenda njiani very soon.